أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na masala ambayo inahusiana na maafa ya ulimi, afatul lisan, na bado tupo katika maafa ya ulimi ya kusengenya, ya kusema, kumsema mwingine au kuwasema wengine, au kuonyesha hali ya kusema mabaya ya mwingine au kumsema yoyote yale ambayo kama anapata habari umemsema basi atachukia. Yote hiyo ni kusengenya. Tulimalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Said ibn Zaid kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika katika riba kubwa ni kurefusha ndimi, yani kuyazungumza ya Waislamu, yani kuwazungumza heshima zao, kuwavunjia heshima zao pasina haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba katika riba kubwa ni kule kurefusha ndimi au kuyazungumza heshima za watu kwa kuonyesha dharau au kujinyenyua, kuingilia katika kumsema, kumsingizia, kutukana na mfano wa hayo. Fa inna dhalika aktharu riba, hii ni riba kubwa zaidi na mbaya zaidi kwa uharamu, kwa sababu heshima ya mtu ni jambo kubwa kwa nafsi kuliko hata mali. Yaani mtu anaweza akakosa mali, pana unafuu kuliko kumkosesha heshima. Katika hadithi ya leo, hadithi ambayo ametusimulia Abu Huraira, hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Al-Hafidh Abu Ya'la wa ghairihi, qissa Maiz. Nazungumzia kisa cha Maiz alladhi jaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu Maiz alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watalaba minhu an yutahhirahu min az-zina. Maiz alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka Mtume amtoharishe kutokana na zina. Yani alikuwa amefanya zina na amesoma ndani ya Qur'ani ubaya wa zina, kwa hiyo akaonyesha hali ya kutubia, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtoharishe, yani kwa maana anajipeleka kwenye mahakama, Mtume angalie ni hukumu gani itafanyika. Basi baada ya kumweleza Mtume kwamba amefanya zinaa, fa'aradu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamgeuka. Yani vile alipokuwa mbele yake anamwambia Mtume, Mtume akageuka upande mwingine. Hata qalaha arba'an, alipogeuka upande wa pili, Maizi akamfuata Mtume upande ule ule wa pili, akamwambia tena kwamba nitoharisha na zinaa niliyoifanya. Mtume akageuka upande mwingine tena, Maizi akamfuata tena upande ule mwingine, mpaka ikafika mara nne, mpaka akasema mara nne. Falamma kana fil khamisa, ashasema mara ya nne atoharishwa na zinaa, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mara ya tano. Na mara zote nne Mtume alikuwa hazungumzi kitu, anageuka tu. Mara ya tano Mtume ndo akamuuliza, zanaita, umezini? Pamoja na kwamba mara zote anasema nitoharisha na zinaa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, lakini Mtume hazungumzi chochote, bali anamgeuka tu. Maiza anamfuata upande ule ule aliogeukia Mtume, anamweleza hivyo hivyo.
Mara ya tano ndo Mtume akamwambia zanaita, umezini. Qala, akasema Maiz, naam, ndiyo. Thumma saalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akamuuliza tena, hata thabata indahu zina Maiz, yani akaendelea kumuuliza, kumdodosa mpaka akathibitisha kwamba kweli Maiz amefanya zina. Na hapa tayari ile mara nne ni kama ushahidi wa watu wanne, mara nne. Mara ya tano Mtume akamuuliza. Basi baada ya Mtume kulithibitisha, fa amara birajmihi, akaamrisha akapigwa mawe, farujima, akapigwa mawe. Wasamia an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati akipigwa mawe Mtume akawasikia watu wawili wakimzungumza Maiz. Ni kawaida, hawakosekani watu wa namna hii. Jamaa amefanya zinaa, jamaa amezini na nani, jamaa amezini na hivyo. Alam tara ila hadha alladhi satara Allahu alayhi falam tada'hu nafsuhu hatta rujima rajma alkalbi. Wanaambizana, mmoja anamwambia hujamuona huyu jamaa ambaye Mwenyezi Mungu alimstiri, kwa maana alifanya zinaa, hakuna alomuona zaidi ya yeye na huyo alofanya naye zinaa. Wengine hawakujua kwamba hawa wanaozungumza wanasema Mwenyezi Mungu alimstiri, sina yeye angenyamaza. Falam tadahu nafsu, nafsi yake haikumwacha mpaka akaona aje kwa Mtume akiri, mwisho akapigwa mawe, akapigwa mawe kama mbwa. Wanazungumza hao watu wawili. Thumma sara nabii sallallahu alaihi wasallam hatta marra bijifati himari, Mtume akaenda tembea mpaka akafika kwenye mzoga wa punda, na punda alikufa. Waqala, Mtume akauliza, aina fulani wa fulani, yuko wapi fulani na fulani? Wale ambao walikuwa wakimzungumza yule Maiz. Anzila, shukeni, fakula min jifati hadha alhimar, walikuwa kwenye kipando wale watu wawili waliokuwa wakimzungumza Maiz kwa vibaya. Mtume akamwambia shukeni, wakashuka. Akamwambia anzeni kula mzoga huwa wa punda, wakula min jifati hadha alhimar, kuleni mzoga wa huyu punda. Qala, wakasema wale mabwana wawili, ghafara Allahu laka ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akusamehe ewe mtume Mwenyezi Mungu. Wa hal yukalu hadha, mzoga kama huu wa punda je unaliwa? Qala sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia, fama niltuma min akhikuma anifan ashaddu akla min, mlichokifanya muda mfupi kumzungumza ndugu yenu Maiz ni kibaya zaidi kuliko kula mzoga wa huyu punda. Walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, innahu alana la fi anhari janna, Maiz sasa hivi ashafariki, yupo ndani ya mito ya peponi, yanghamisu fiha, anazama huko, yani anaogelea. Kwa nini? Kwa sababu amefanya tauba ya kweli na akasimamishiwa hadi, akasamehewa madhambi yake. Sasa nyinyi mnaanza kumzungumza, Mwenyezi Mungu alimstiri, ya nini aje kujifedhehesha na kusema apigwe mawe, kapigwa mawe kama mbwa? Kwa ndani ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ubaya wa kumzungumza mtu hata aliyefariki, sababu Maiz alikuwa ameshafariki. Mtume akaenda na wale jamaa wawili, akafika kwenye mzoga wa punda, akamwambia shukeni mwanze kula huu mzoga. Wakashangazwa, tule mzoga hivi analiwa mzoga huyu wa punda? Mtume akawaambia, kumzungumza ndugu yenu Muislamu Maiz ni ubaya zaidi kuliko mngekula mzoga wa huyu punda. Yote hii ni kusengenya.
Wa Jundubi ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Jundub ibn Abdullah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man sam'a sam'a Allahu bihi yawm al-qiyamah, qala wa man shaqa shaqqa Allahu alayhi yawm al-qiyamah, faqalu awsina, faqala inna awwala ma yantinu min al-insani batnahu faman istata'a alla ya'kula illa tayyiban falyaf'al waman istata'a alla yuhala bainahu wa baina al-janna bimil'i kaffin min damin haraqahu falyaf'al. Hadithi hii inaonyesha makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza maneno mabaya kuwazungumza waumini na kuzifunua au kuyaweka wazi mabaya yao na aibu zao. Lakini pia hadithi hii inaonyesha ubaya kuwahalifu Waislamu, kwenda kinyume na Waislamu walivyoafikiana na kule kulazimikiana na jamaa ya Waislamu, na katazo la kuingiza tabu, matatizo kwa Waislamu na kuwaletea madhara hao Waislamu. Man samaa samaa Allahu bihi yawm al-qiyama, mwenye kumsikilizishia mwenzio maneno ya umbea, kusengenya, basi na Mwenyezi Mungu atamsikilizishia yawm al-qiyama. Na mwenye kuwakata Waislamu Mwenyezi Mungu atamkata yawm al-qiyama. Wakamwambia, ya Rasulullah, tupe wasia. Mtume akamwambia, hakika cha mwanzo kinachonuka katika mwili wa mwanadamu ni tumbo lake. Basi anayeweza, waman istataa, anayeweza alla yaakula, kwamba asile isipokuwa kizuri, basi na afanye hivyo. Kwa maana ya kwamba anayeweza kuyazungumza mazuri tu ya Waislamu, basi na afanye hivyo. Kama huwezi, endelea kuwasema vibaya. Yaum al-qiyama Mwenyezi Mungu atakufanyizia kama ulivyowafanyizia wenzio duniani. Waman istataa la yuhala bainahu baina aljanna bimil'i kaffi min dami, na anayeweza asizuiliwe kati yake yeye na pepo japo kwa kiasi tu cha kiganja cha mkono, min damin haraqahu, kutokana na damu aloimwaga, yani alomuua mtu, bali afal na afanye. Yani kama kuna uwezekano wa kuzuia nafsi yako kufanya ubaya japo mdogo kiasi chochote, basi fanya hivyo, kwa maana usiwafanyie ubaya Waislamu. Haya ndio makusudio ya hadithi hii. Yaani zote hadithi zinazungumzia ubaya wa kuwazungumza Waislamu kwa mabaya, ambapo unatumika ulimi. Hadithi ya mwisho, an qad rawa Muslim fi sahihi an Nabii sallallahu alaihi wasallam, nipokea Muslim ndani ya sahihi Muslim kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhim fashqaq alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtu ambaye atatawalia katika umati wangu jambo la Waislamu, kwa maana amepata uongozi, fashaqqa alaihim, akawafanyia uzito, basi na wewe mfanyie uzito. Waman waliya min amri ummati shay'an farfaqa bihim au farafaqa bihim farfuq bihim, na yote yule ambaye atatawalia katika jambo la watu katika umati wangu jambo lolote na akawafanyia upole, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba umfanyie upole. Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii anaonyesha Ubaya wa mtu ambaye amepewa cheo, uongozi, alafu akawa anatumia ulimi wake kuwaletea madhara wale raia, wale anawaongoza. Mtume anasema akiwafanyia uzito, basi na Mwenyezi Mungu awafanyie uzito au mfanyie uzito huyo kiongozi. Na yule ambaye atawafanyia upole, basi Mwenyezi Mungu mfanyie upole. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaziona jamii zetu, watu wanapopata uongozi wanatumia ndimi zao katika kuwabana, kuwaumiza wale ambao wanaowaongoza. Na wengine tukawaona ndani ya dunia hii hii matokeo mabaya ya ule ubaya waliowafanyia. Zipo kumbukumbu nyingi za baadhi ambao walipewa majukumu ya kuwaongoza raia au wananchi, wakatumia ubaya, wakatumia vibaya ule uongozi wao, na wao wakaingia katika matatizo kama walivyoingiza wenzao katika matatizo. Na anasema kama atadinu tudani, kama unavyowafanyia wenzio na wao watafanyiwa hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalieni katika ambao wanaoyafanyia kazi mafundisho kama haya, kuzihifadhi ndimi kwa ajili ya kufikia mafanikio yetu duniani na akhera.